Wameomba kweli vibaya, ngoja niwe tajiri, mtanikoma hapa nyumbani. Ngoja niwe tajiri. Unaanza kunyanyasa ndugu, huo utajiri hautakawia, hata ukiupata hautakaa. Utajiri unapewa kwa manufaa ya watu wengine. Anasema utupe leo riziki yetu, tupe leo riziki yetu. Ni sala ya Bwana, ni fupi, lakini ndani mwake imejikita mambo mengi. Riziki ni nini? Riziki ni chakula, cha kunywa, mavazi, nyumba, mashamba, mifugo, fedha, mali yote, mke na wana, watumishi watiifu, house boy na house girl. Kuna mwingine hata haombi, anatafutaga tu. Omba ili akija nyumbani kwako akae vizuri. Bwana asifiwe. Unaambiwa uombe, hizo ndio riziki. Mabwana wema. Yaani manake umesoma, unaenda kutafuta kazi upate bosi mzuri, mwaminifu, serikali njema, omba serikali njema, jua na mwezi, amani katika nchi, katika kanisa, uzima, adabu, sifa njema, rafiki wema, majirani waaminifu na wengine mengi. Hizo ni riziki. Mgeukie jirani yako mwambie hata wewe ni riziki yangu. Jirani ni riziki. Ni riziki yako. Mungu amekupa jirani mwema. Jirani mwema. Alafu unatakiwa umpende. Kwa nini? Kwa sababu ulimuomba. Mtu mmoja akasema unapaswa kuomba hata utakaokutana nao wawe ni rafiki zako. Usije ukakutana na adui. Utakayekutana naye muombe awe rafiki yako. Na anaendelea kusema utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Bwana asifiwe. Ni sala hii ya Bwana Yesu anaelekeza ili uweze kupata majibu ya maombi yako. Msamehe pia aliyekukosea. Usiende mbele za Mungu kuomba ukadhani utapewa wakati una kinyongo na jirani. Wangapi tuna vinyongo na jirani? Tupungiane hapa. Hamtapunga, lakini hapa anasema Baba yenu aonaye sirini anajua, anakufahamu. Unaweza ukamwogopea kishimbo hapa, lakini Baba aliye sirini, hapa kuna watenda dhambi wengi wanangojea finishing. Unafikiri wanasubiri finishing? Niliwaambia ukiona mtu amefanya kitendo cha uovu, huo uovu ulikuwepo ndani muda mrefu. Kwa hiyo, au kwa mfano unataka kujenga nyumba, unafikiri nyumba inaposimamishwa matofali ndio hapo nyumba ilikuwepo? Nyumba ilikuwepo ndani ya moyo. Unapokuja kuweka yale matofali unafanya finishing ya mawazo yako, ya maono yako. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa akasema kabla hamjaomba msipayuke payuke, kwa sababu Baba yenu aliye anayaona yaliyo sirini, anajua mnayoyataka. Kwa hiyo kabla hamjaomba yeye ameshajua una uhitaji huo. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Yaani kwamba kama unahitaji ule uhitaji unatakiwa tu kumkumbusha Bwana. Bwana, nakukumbusha nahitaji pikipiki. Bwana, nakukumbusha nahitaji mke mwema. Bwana, nakukumbusha mimi umeniumba kama mwanamke, nahitaji mume mwema. Unamkumbusha, hiyo ni riziki, unaenda kwa Baba. Lakini anasema huwezi kupata kwa rahisi kama una kinyongo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Msamehe jirani yako aliyekukosea. Hebu wamwangalie hata uliyekaa naye, inawezekana mmegombana. Mwambie tu nakusamehe. Huyo ndiye kashikilia baraka zako. Huyo Shikilia baraka zako. Ukiona hupati, huyu ambaye umekaa naye yawezekana una kinyongo naye kule nyumbani. Na kuna mwingine, mama mmoja akasema, mimi hata kaburini kwangu asikanyage. Yaani kamwekea mpaka, alafu mwingine amemwekea kinyongo mtu ameenda nacho, kaugua, kapata vidonda vya tumbo, kaumwa kansa kafa. Amekataa kuachilia. Nini unahangaika? Kama wewe Mungu amekusamehe dhambi zako zilizokuwa nyekundu kama damu, unashindwa nini kumsamehe huyo aliyekukosea? Kitu tena kidogo sana. Tena alikufanyia fitina ukafukuzwa kazi. Umemshikilia. Wewe mwachilie, mkabidhi Bwana. Mwambie Bwana, nakukabidhi huyu aliyenisababisha nikafukuzwa kazi. Kwa maadamu yeye anaendelea na kazi, wewe Bwana shughulika na mimi, ili aone naendelea, maisha yangu yanachanua, ajue ya kwamba wewe hujaniacha. Haleluya. Samehe. Samehe mara 7. Tunaomba Baba wa mbinguni asitazame makosa yetu wala asitunyime tuyaombayo, kwani hatuna haki kuyapokea, ila tunamwomba atupe yote kwa neema, kwani twakosa mara nyingi na kustahili hukumu. Tunakosa mara nyingi na kustahili hukumu. Na ukisoma vivyo hivyo, inatupasa kuwasamehe kwa moyo wote waliotukosea. Msamehe. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 8 mstari wa 21 na hadi 35. Anasema usitutie majaribuni, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Siku zote omba usije ukaingia majaribuni, bali uokolewe na yule mwovu anayekushawishi kutenda dhambi. Kwa kuwa ufalme ni wa Mungu na nguvu na utukufu hata milele. Maana yake mara zote Mungu hamjaribu mtu ili amkoseshe, bali Mungu atuangalie na kutulinda ili tusidanganywe na shetani, na atuokoe katika maovu yote yahusuyo mwili na roho, mali na sifa, na mwisho saa yetu ikifika ya kuagana katika ulimwengu huu, kwani wako ni ufalme na nguvu. Maana yake nipate hakika ya kwamba Mungu ameyapokea maombi yangu niliyoomba kwake. Na Mungu wa mbinguni alibariki neno lake, tukiondoka na mambo haya manne. Jambo la kwanza, omba kwa jina la Yesu ukiwa na imani. Hebu tuseme wote, tuombe kwa jina la Yesu tukiwa na imani. Jambo la pili, umfahamu huyo unayemwamini kwamba ana uwezo wa kutenda. Ana uwezo wa kutenda. Namba 3, uwe umewasamehe wote waliokukosea ili maombi yako yapate kujibiwa. Na jambo la 4, omba bila kuchoka. Kuna mwingine anaomba tu kidogo anakata tamaa. Wenzako, kuna watu ambao wanaomba wakati tamaa mpaka jambo litokee. Na kuna watu fulani wakiwa wamepanda ndege. Wamepanda ndege, mmoja wamekaa siti wawili. Mmoja akawa anakula vile vyakula, akamwambia jirani yake, karibu tule. Akamwambia asante, mimi sili, niko mzigoni. Amuuliza, unaomba? Akasema mimi nachukia sana Wakristo. Kwa hiyo anaomba ili Ukristo uondoke duniani. Wewe unafanya tu mchezo mchezo. Kuna watu wanaomba Ukristo usiwepo na wanafunga. Nyinyi tu, sisi tunakula tu. Sisi badala kufunga tuombe Yesu, kila mtu aliyeumbwa na Mungu aendelee kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake na muamini. Kuna wenzetu wanaomba Ukristo usiwepo.
Geukie jirani yako mwambie, omba bila kuchoka. Omba. Yule ndugu yako aliyepotea, omba amrudie Yesu. Omba arudi zizini. Tukija kuangalia katika yule mchungaji aliyekuwa na kondoo 100, angalia jinsi alivyoona thamani, kaacha wale 99 akaenda kumtafuta mmoja. Maana yake mmoja akipotea katika kundi la Kristo ni hasara kubwa. Bwana asifiwe. Geukie tena jirani yako mwambie, tupendane, tuombeane. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.